La Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Sauti yao yaenea duniani kote. Wapendwa katika Kristo, leo tarehe 3 Mei, Mama Kanisa anafanya sikukuu ya watakatifu Filipo na Yakobo mitume. Somo la kwanza linatoka katika barua ya kwanza ya Mtakatifu Paulo kwa Wakorintho, sura ya 15 aya ya kwanza hadi ya 8. Somo la Injili linatoka katika Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 14 aya ya 6 hadi ya 14. Wapendwa, Filipo alikuwa mmoja wapo wa wafuasi wa kwanza kuitwa na Bwana wetu Yesu Kristo, na kabla ya hapo alikuwa mfuasi wa Yohane Mbatizaji. Kwa utii, Filipo aliitikia wito wa Kristo, nifuate. Ndiye aliyemleta Nathanieli kwa Yesu kwa kumwambia kuwa amempata yule aliyezungumziwa na Musa na manabii. Kweli tunayo mengi ya kujifunza kutoka kwa Filipo ambaye leo anaendelea kuonyesha kiu chake cha Mungu kwa kusema, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Mtakatifu Yakobo, mwandishi wa waraka wa Yakobo katika Agano Jipya, naye pia alikuwa mmoja wa wale 12. Mtakatifu Paulo anatuambia kuwa Kristo mfufuka alimtokea Yakobo kwa njia ya kipekee. Kama askofu wa Yerusalemu, Wayahudi walimheshimu sana Yakobo kwa sababu ya maisha yake ya sala, mafungo na usafi wa moyo. Alikufa kifodini kwa niaba ya Paulo aliyeweza kutoroka baada ya kuwakwaza Wayahudi kwa mahubiri yake. Wapendwa, watakatifu tunaowasherehekea leo wanatupa mambo mawili muhimu ya Ukristo wetu. Huku Filipo akiwasilisha kwetu imani na tamaa ya utakatifu, Yakobo anawasilisha kazi na usafi wa moyo. Yesu wakati wote amekuwa akizungumza habari za Mungu Baba, na sasa Filipo anaonekana kuonyesha kabisa hamu yake ya kumuona huyu Baba. Hajatambua kuwa huyu Baba amejifunua kikamilifu kupitia kwa Mwana Yesu Kristo. Filipo analenga mambo ya juu. Katika somo la Injili, Filipo anatuonyesha kiu chake cha Mungu. Anatambua kuwa kweli nguvu yake itatoka juu kwa Mungu. Ni imani thabiti inayoonyesha kuwa bila nguvu kutoka kwa Mungu, yeye hawezi kufanya lolote. Hivyo, Bwana pekee yake anatosha, kwa maana akiwa na Bwana anaweza kufanya mambo yote. Hii ni imani tunayofaa kuibeba sisi wa Kristo, kumtegemea Mungu katika yote ambayo tunayatenda. Yakobo anawasilisha kazi na unyofu wa moyo. Katika somo la kwanza, Paulo anamtaja kama mmojawapo wa wale waliotokewa na Kristo mfufuka kabla ya kuwatokea mitume wote. Hii ni ishara tosha ya uhusiano wake wa karibu na Kristo. Katika somo hili tunakutana na fumbo la imani kuwa Kristo kweli alikufa, akazikwa na hapo baadaye akafufuka. Hii ndiyo imani yetu. Masomo ya leo yanatukaribisha kuwa watu wa imani. Kwani kwa imani tunamtambua Kristo. Jina la Kristo, yaani anayeokoa, lina nguvu. Nasi wa Kristo kwa imani tulikimbilia hili jina katika sala, tunapokea yote tuombayo. Awali ya yote, Mungu Mwenyezi atusaidie kutambua ufunuo wake katika maisha yetu ya kila siku. Naye Kristo aendelee daima kuwa pamoja nasi na kutuonyesha Mungu Baba. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina.